Tunaweza keti. I want to preach the word of God in a very brief way by the grace of God. And I want to believe that God Almighty, the King of Kings and the Lord of Lords, is with us tonight. Somebody say amen. Salimia mtu mwambie usiwe na wasiwasi, Mungu ako pamoja na wewe. Somebody say amen. Usiku wa leo, I want to preach about anointing that breaks the yoke. Yale mafuta ambayo yanavunja nira. Somebody say amen. The anointing that breaks the yoke. Katika Isaiah chapter 10 verse number 27. Isaiah chapter 10 verse number 27. I want to speak about the anointing that break the yoke. Number one, when we talk about the yoke, those who are writing, write the following. Yoke is a spiritual bondage. Is a spiritual bondage. Kifungo ama nira ni kifungo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kifungo ya kiroho. When we speak about a yoke, we are speaking about a spiritual bondage. Ni watu kufungwa. Watu wanaweza fungwa katika madeni, hiyo ni nira. Mwanadamu anajaribu kufanya kazi, anajaribu kufanya biashara, anaweza pokea kiwango fulani cha pesa, lakini zile pesa hazimsaidii. Anafungwa katika umaskini. Jambo la pili, mwanadamu anaweza fungwa katika usherati na katika umalaya. Ndiyo maana Paulo alikuwa anasema ya kwamba musishikanishwe. Paul says, do not be equally yoked. Ya kwamba mtu anaweza kamatwa na afungwe katika hali ya usherati. Anajaribu sana lakini anashindwa. Jambo la tatu, mwanadamu anaweza fungwa katika pombe, anaweza fungwa katika mihadarati, anaweza fungwa katika maisha ambayo si ya kiungu. Ndiyo maana Biblia inasema katika Isaiah chapter 10 and verse number 27 ya kwamba it shall come to pass in that day that his burden will be taken away from your shoulder. Ambia mwenzako his burden, not your burden. Ambia mwenzako his burden, ya kwamba kifungo chake kitaondolewa katika mabega yako. So hiyo inamaanisha Biblia inasema and his yoke from your neck. His yoke, not your yoke. And the Bible says, and the yoke will be destroyed because of the anointing oil. Ya kwamba the yoke will be broken. Give us in Kiswahili. Ya kwamba the yoke can be broken. Tena itakuwa katika siku ile, katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Nimekuja kuwatangazia mzigo wowote ambao shetani amekubebesha katika mabega ya kiroho ukaweza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaweza bebeshwa mizigo ya kutooa na kutolewa. Watu wanaweza bebeshwa mizigo ya kuzunguka, unakuwa na roho ya wandara. Watu wanaweza bebeshwa mizigo hata ya ukataliwa, mizigo ya delay, mizigo ya kumalizia vibaya. Na Biblia inasema ya kwamba katika ile siku, hebu angalia maandiko, Isaiah chapter 9 verse 4. Isaiah chapter 9 verse 4. Wanadamu wanaweza beba mizigo kutoka kuzimu. Biblia inasema kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake, ya kwamba umevunja nira ya mzigo wa shetani, mzigo wa wachawi, mzigo wa waganga.
Katika maisha yako. Inua mikono miwili juu, sema my Father my God, katika jina la Yesu Kristo, sema mzigo wowote ambao adui amenibebesha, sema nira ya kuzimu, ondoka ndani ya maisha yangu. Nira ya kuzimu, ondoka ndani ya maisha yangu. Sema mzigo wowote adui amenibebesha, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Ya kwamba Biblia inasema kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake. Yaani Mungu mwenyewe amevunja nira ya mzigo wa adui na gongo la bega lake na fimbo yake, yeye aliyemuonea, yeye aliyemuonea. Saibia mtu mwambie unaweza onewa na shetani. Familia inaweza onewa na shetani. Katikati ya watoto wako kunaweza kuwa mtoto ambaye ameonewa na ibilisi na amebebeshwa mizigo ya hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kanisa kama hili, Biblia inasema ya kwamba na fimbo yake yeye alimuonea, kama katika siku ya Midiani, kama katika siku ya Midiani. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba watu wanaweza fuatwa na nguvu za kuzimu na maroho ya mashetani. Watu wanaweza fungwa bila kuelewa kwao. Usiku wa leo nimekuja kuwatangazia katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kifungo chochote watoto wako wamefungwa, binti yako wamefungwa, bwana yako amefungwa, bibi yako amefungwa, kanisa limefungwa, kikaweza kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu sio kupenda kwao. Kuna watu sio kupenda kwao hata kidogo. Sio kupenda kwao hata kidogo. Kuna mtu akijipata katika situation anaanza kulia yeye mwenyewe kwa sababu haikuwa kupenda kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwa kupenda kwake. Na ndio maana napenda kusema ya kwamba usihukumu watu sana. Don't judge people. Kuna kijana alikuwa anakuja hapa wakati wa ibada kama hii, alikuwa anaitwa Mwangi. Mwangi angeingia kwa ibada ya Sunday ama ibada kama hii, Mwangi alikuwa analia. Anasema pastor, pastor, pastor. Na saa hizo ni mlevi. Saa hizo Mwangi amevaa slippers hazifanani. Na Mwangi ni seremala mkubwa. Mwangi anaweza kujengea hata nyumba. Mwangi alikuwa hata fundi wa stima. Yaani Mwangi Mungu alikuwa amembariki na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akifanya kazi, apokee pesa kidogo, anajipata katika pombe. Anajipata katika pombe. Mwangi angesikia sauti kama hii, anaingia kwa madhabahu kama haya, anaanza kulia, pastor, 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 pastor. Tunaombea Mwangi, tunaombea Mwangi, naombea Mwangi. Mwangi anagaragara na anasema kutoka leo, pastor nimeokoka, pastor nimeokoka. Na Mwangi hiyo Sunday atakuja kanisani akiwa very smart na akiwa hana shida. Lakini baada ya muda kidogo ile pepo inarudi ndani yake. Tukang'ang'ana na Mwangi mpaka Mwangi Bwana akafanya vile alikuwa anataka na yeye. Kuna mwingine mwalimu mwingine alikuwa tu anakuja hapa. Mwalimu tukamuombea, akavunja viti za kanisa, tukamfanyia deliverance. Mwalimu akaokoka kabisa, akaokoka. Bibi yake alikuwa amekufa. Mwalimu akahama Witeithie, akaenda mahali kunaitwa wapi? Marafa. Akaenda kanisa liko pale Marafa. Mwalimu akafanya hata harusi ya kanisa. Akafanya hata harusi ya kanisa. Baada ya kufanya harusi ya kanisa, akawa mzee wa hiyo kanisa. Pepo huwa zinarudi, maroho inarudi, maroho yakarudia mwalimu. Mwalimu akaanza kukunywa kama kitambo. Akaanza kukunywa kama kitambo mwalimu. Siku moja nikampata hapa, nikamuuliza mtu wa Mungu, si ulikuwa umeokoka? What happened? Akaniambia hata mimi sijui, mimi sijielewi, pastor niombee. Kwa sababu Biblia inasema kuna wakati itafika na nira itavunjika. Usiku wa leo Katika jina la Yesu Kristo, nira yoyote ambayo inasumbua maisha yako, ambayo inasumbua kazi yako, ambayo inasumbua biashara yako, ambayo inasumbua ndoto yako, ambayo inasumbua maono yako, natangaza ikatike katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba katika hiyo siku nira itavunjika, itavunjika, itavunjika. Nira itavunjika. Bwana Yesu sana. Na wakati nira inavunjika, niliwaambia siku moja ya kwamba nira ni ile kitu ng'ombe zinawekangwa hapa zikilima. Wakati inavunjika, ng'ombe inakuwa huru. So wakati spiritual bondage ya mwanadamu inavunjika, wanadamu wanakuwa huru. Usiku wa leo natangaza ukaweze kuwa huru, kanisa likaweze kuwa huru, familia ikaweze kuwa huru, maono yako yakaweze kuwa huru, ndoto yako ikaweze kuwa nuru, kwa sababu kila nira lazima itavunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nira inaweza vunja wanadamu. Biblia inasema Isaiah 59 verse 16. Isaiah 59 verse 16. Isaiah 59 verse 16. Biblia inasema, give us in English. Give us in English. Isaiah 59 verse 19, verse 19. Isaiah 59 verse 19. Isaiah 59 verse 9. No, tuanzie 16 mpaka 19. Let us start verse number 16. Isaiah 59 kutoka 16 mpaka 19. Biblia inasema, he saw that there was no man and wondered there was no intercessor. Therefore, his own arm brought salvation for him, and his own righteousness it sustained him. Hebu sikiza hapa. Njia moja ya kuvunja nira ni kuwa mtu wa maombi. Ni kuwa mtu wa maombi. Biblia inasema ya kwamba akaona hakukuwa na mtu, and wondered that there was no intercessor. An intercessor is a very, very important person in the eyes of God. Mtu wa maombi ni mtu wa maana sana machoni mwa Mungu. Na maombi sio kurukaruka tu, sio hata vile tunaomba kanisani. Hapana, maombi inatokanga ndani ya moyo wa mwanadamu. Unakuwa mtu wa maombi ukiwa ndani ya barabara, ukitembea barabarani, wakati umebebwa na matatu, badala ya kuweka earphones unasikiza mugithi, unasikiza nyimbo ambazo ziko mbele ama nyuma. Unaweka earphones na unaendelea kusikiza worship, na wakati unasikiza worship unaendelea kuintercede, unaendelea kuomba, unaendelea kumuita Bwana, unaendelea kwa matatu, unaomba katika ndimi. Saa hizo umeweka zile bluetooth kwa masikio yako, unasikiza worship. Biblia inasema ya kwamba na akaangalia na akaona ya kwamba hakuna mwanadamu aliyekuwa wa maombi. Usiku wa leo situpokee neema ya maombi, situpokee nguvu za maombi, situwe watu wa maombi. Si Bwana akupatie roho ya maombi. Badala ya kuota ukinyongwa, unaota ukiomba. Badala ya kuota ukikimbizwa na majini, unaota ukiomba. Inua mikono miwili juu. May you receive the grace of prayer. Pokea neema ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Unajua maombi inakaa kama sabuni. Wakati sabuni imenunuliwa katika supermarket ama ndani ya duka, inakuanga kubwa sana. But the more unaendelea kutumia ile sabuni, inaendelea kupungua venye huwezi jua. So wakati unaomba katika ulimwengu wa roho, hivyo tu sabuni inaisha. Tunaomba, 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 hivyo ndivyo nira wanga inakatika. Kwa sababu nira zingine hazikatikangi na siku moja. Nira zingine hazikatiki na siku moja. Ndio maana Naaman anaambiwa aoge mara 7, aingie ndani ya maji mara 7. Ndio kifungo ambacho Naaman ako nayo, ugonjwa ambao Naaman ako nao, ugonjwa wa leprosy ukaweze kuisha. Kuna vifungo haziishi na siku moja, na kuna kifungo inawezaisha na siku moja. Yesu Kristo Hata baada ya kuombea huyu kijana, anamwambia enda ukaoge katika mto nini? Siloamu. Enda Siloamu ukaoge. Ni kwa nini Kristo hangemponya tu mara moja? Hata wale 10 lepers anawaambia nendeni. Wakati wanaenda, hiyo inaitwa process. Inaitwa process. Bwana Yesu asifiwe sana. Deliverance. Kwa nini Bwana akaachilia 10 plagues? Alikuwa na uwezo wa kuachilia Israeli na plague moja. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kwa nini zikawa 10? Ndio Bwana wakati atawakomboa katika kile kifungo, wakombolewe milele katika jina la Yesu Kristo. Hata wewe ukikombolewa utakombolewa milele, ukiokolewa utaokolewa milele. Bwana atakuondoa katika hiyo kifungo milele katika jina la Yesu Kristo. Someone say amen. Yeah. Kwa hivyo mtu akiokoka na backslide, wacha kumjudge. Hata Biblia inasema mtu mtakatifu anaangukanga mara 7. Uliza mwenzako umeanguka ngapi? Mtakatifu. Sio yule ambaye sio mtakatifu. Sio yule ambaye aliokoka jana. Biblia inasema mtu ambaye ni mtakatifu kabisa anaanguka mara 7. Mtakatifu. Yule mtu wa maombi. Mara ameanguka katika gossip, wakati mwingine ameanguka katika kudanganya, wakati mwingine anaanguka katika kutoomba mara 7. Mtakatifu ndiye akaweze kuwa na spiritual stamina. Uliza mwenzako, huu mwaka umeanguka mara ngapi? How many times? Kudanganya ni kuanguka. Kutoomba ni kuanguka. Kutopatiana fungu la 10 ni kuanguka. Anaangukanga mara 7. Si mara 7 mtakatifu. Na yule ambaye sio mtakatifu ataanguka mara ngapi? Kama mtu wa maombi anaanguka mara 7, Brother Charles. Yule ambaye haombagi ataanguka mara ngapi? Ndiyo maana wakati unajua neema ya Bwana Yesu Kristo, unakaa imara katika safari ya wokovu. So Biblia inasema, na akaangalia, Mungu akaangalia na akaona ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye amesimama katika maombi. Hebu tuendelee. Hakuna amesimama katika maombi. Wakati familia inakosa intercessor, chances hiyo familia kuanguka iko juu sana. Wakati biashara inakosa mtu wa kuiombea, chances hiyo biashara kuanguka inakuwa juu sana. Wakati kanisa kama hili linakosa watu wa kuombea pastor, watu wa kuombea viongozi, watu wa kuombea maono ya kanisa, kanisa kama lile linazimu haraka sana. An intercessor ni mtu wa maana sana machoni mwa Mungu. Akaangalia, there was no intercessor. Therefore his own arm brought salvation for him. Ya kwamba nao mkono wa Bwana ukamletea kukombolewa. Ninaomba usiku wa leo mkono wa Bwana ukaweza kukuletea wokovu. Mkono wa Jehova ukaweza kuvunja kila nira. Mkono wa Jehova ukaweza kuangamiza nguvu zote za mapepo, madhabahu yote ya ibilisi katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Hebu fanya hivi, sema mkono wa Bwana. Hata mimi naangalianga maisha yangu, ninaona tu ni mkono wa Mungu unanishikilianga mimi mwenyewe. Wakati mwingine kama pastor unabeba mambo mengi sana, unabeba taifa, unabeba familia, unabeba kanisa, unabeba watu. Hakuna mtu wangu amebeba kama mchungaji. Pastor niombee, pastor nikumbuke, pastor mimi ni mgonjwa, pastor mama yangu amekufa, pastor hatuna amani. Pastor ni mtu wa maana sana katika maisha ya mwanadamu na anastahili kuombewa sana. Hebu sasa jiangalie nyinyi wote. Sasa nyinyi wote mambo yenu yote mnaletaka kwa pastor. Ndio maana lazima pastor awe na mtu wa kumuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor hii, pastor ile, pastor hii, pastor lile. Na kila mtu angetamani pastor wake amsikize. Ukweli ama uongo? Sasa Biblia inasema, lakini mkono wa Bwana ukawaokoa. The hand of God. Sina mikono yote miwili juu. Ambia Bwana, mkono wako tu nitetee. Nataka watu wote wainue mikono yote miwili juu. Just pray. Wakati umeshindwa hata kuomba, mkono wa Bwana ukaweza kukutetea. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone, walisifu jina lako. Baba, inua mikono juu, wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone, walisifu jina lako. Hebu angalia hapa. Na mkono wa Bwana ukawaokoa. The arm of God brought salvation unto them. Huh? And his own righteousness, it sustained him. Sikiza hii. Hii ni ya maana sana. When you go to God, don't go to God with your righteousness. Approach the seat of throne of mercy with the righteousness of God. In fact, kile gĩkũrũgamagia we ti mahoya maku, nĩ ũthingu wake. Mwathani agocwo mũno. It is not about you, it's about him. Hebu fanya him, sema it's about him. Praise the living God. Unajua siku moja tulikuwa na wachungaji, hebu sikiza hapa. Sijui utanijibu namna gani. Hawa wachungaji tulikuwa tumeenda nao mahali na walikuwa wachungaji kama watano. Nilikuwa nimewabeba na gari yangu. Kukaimaji issue ya Lord's Table, mambo ya meza ya Bwana. Nikauliza wachungaji swali, a very simple question. Mchungaji mmoja akasema, nikawauliza ni nani ambaye anastahili kukula meza ya Bwana? Mchungaji mmoja akaniambia ni yule mtu ambaye ameokoka. Mwingine akasema hapana, ni yule ambaye amepitia doctrines za kanisa yetu, kirathi ya kanisa yetu. Mwingine akasema hapana, ni yule ambaye amefanya harusi. Haya, hawa harusi na doctrine kaweka kando. Nikauliza huyu ambaye ameokoka, ambaye amesema wale ambao wameokoka, kanisa yako unapatiananga meza ya Bwana namna gani? Akaniambia, nawaambianga kwanza wajitakase, alafu nawapatia geadhe. Sasa wanajitakasa na njia gani? Akasema kupitia damu ya Yesu Kristo. Nikamuuliza, mtu akikula Lord's Table hata kama hajajitakasa na ni damu ya Yesu anakula na mkate, haina uwezo wa kumtakasa? Maana ile damu unaita ndio hii unasema unawapatia. Hata mtu asijitakase, lakini akunywe damu ya Yesu, akunywe tu. Swali ni kwamba inaweza mtakasa? Na ngapi wanasema inaweza mtakasa? No, nauliza swali. Ni wangapi wanasema lazima mtu ajitakase kwanza? Hebu nione. Hebu niulize swali rahisi. Ni wangapi wanasema hiyo damu ambayo utakunywa itakutakasa hata kabla ujitakase? Ni wangapi wanasema lazima ujitakase kwanza? Let me tell you the truth. If truly is the blood of Jesus, ukiingia ndani ya maji, hata kama uko na nguo utaloa tu. Hata ukitoa nguo utaloa tu. So when we go to Jesus, it is not about us, it's about him. So whenever you take the blood of Jesus, ukikunywa damu ya Yesu, kwa sababu repentance begins in the heart. Don't go to Jesus with your own righteousness. When you go to God, go with his righteousness. And that's what we call salvation. Wakasikia ndani ya mioyo yao, wamehimizika. Wakati walihimizika ndani ya mioyo yao, there was a deep conviction Wakaenda wakamkubali Yesu. Ile siku ya Pentekoste, hata Peter hakuambia mambo mengi, aliwaambia aminini tu, just believe. Tell your neighbor, just believe. Sasa hii mambo ya tulipata misingi haiko na mbele ama haina nyuma. Let me tell you the truth. Ukikunywa pombe, hata kama hauamini itakulewesha. Ukienda chupa ya tatu ya nne, hata kama hautaki, utajipata ukihesabu kondoo na mbuzi. Sasa damu ya Yesu Kristo, wakati unaipokea, hata kama kuna ngumu namna gani, ni super power, iko na uwezo kabisa wa kuvunja vunja kila nira. Na kupitia hiyo neema na damu ya Yesu Kristo, natangaza kila nira ivunjike. Natangaza kila nira ivunjike. Is about his righteousness, not about our righteousness. Hebu angalia pale, na Biblia inasema kupitia utakatifu wake atakuimarisha. Give us in Kiswahili. Through his own righteousness it sustained him. His own righteousness. Biblia inasema ndio ulimletea wokovu na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Ninaomba haki ya Yesu ikaweze kukusaidia. Ninaomba haki ya Yesu ikaweze kukusaidia. Kuna mahali matendo haitakusaidia, lakini haki ya Bwana. Inua mikono yote miwili juu. Sema my Father, my Father, katika jina la Yesu Kristo. Sema haki ya Jehova ikaweze kunisaidia. Sema haki ya Jehova ikaweze kunisaidia. Haki ya Jehova ikaweze kunisaidia. Come here, Brother Charles. Just come. Sasa angalia, hii ni haki ya Bwana. Bora tu ujishikanishe nayo hivi. You are very safe. Bora tu umejishikanisha na haki ya Bwana. Hebu tuone verse number 17. Verse 17 inasema namna gani? Biblia inasema akajivika haki kama delaya. Hebu give us in English. Biblia inasema for he put on righteousness as a breastplate and a helmet of salvation on his head. He put on the garments of vengeance for clothing and was clad with zeal as a cloak. Verse 18. So wakati haki ya Bwana iliingia ndani yake, naye mwenyewe akaichukua na akaivaa kama mavazi. And according to their deeds, accordingly he will repay fury to his adversary, recompense to his enemies, the coastlands he will fully repay. Verse number 19, very important. Biblia inasema, so shall they fear the name of the Lord from the west and his glory from the rising of the sun. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift a standard against us, against him. So that means because of the anointing, hata kama adui atainuka kama namna gani, Biblia inasema ya kwamba nayo roho ya Bwana itapigana na yeye. Na usiku wa leo, by the anointing of God, oh my Father, I pray tonight, by the grace of Almighty, may God raise a standard against every enemy in Jesus' name. May God raise a standard in your life, in your salvation, in your business, in your calling, in whatever that you do. When the enemy will come in like a flood, God will raise a standard. Somebody say amen. Na hii andiko likaonekana siku moja, Revelation chapter 12. Adui akainua flood ndiye akaweza kumeza yule mwanamke. Wakati mwanamke alikuwa amekimbia, ametorokea adui, Biblia inasema verse number 13, 14, 15 na 16. Biblia inasema wakati aliachilia maji, wakati aliachilia the flood, Kwa sababu kazi ya adui ni kuachilia umaskini, ni kuachilia uovu, ni kuachilia madeni, ni kuachilia fujo, ni kuachilia vita, ni kuachilia mambo ambayo si ya kiungu. Lakini hakikisho ni kwamba hata kama ataachilia, naye Bwana atakuinua. Nasema Jehova atakuinua, nasema Mungu atakuinua, Jehova atakutetea. Wale ambao mko chini, ni wakati wenyu wa kuinuka sasa, ni wakati wenyu wa kupenya sasa, ni wakati wenyu wa kuendelea.
Somebody say hallelujah. Verse 14. Oh. Wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako Baba. Verse 13 and 14. Biblia inasema, and 15. Give us verse 15 because of time, because of interest of time. Verse 15. Huh? Biblia inasema, sitaki mambo ya speed water. Tupatie ile version ambayo inasema aliachilia flood. Adui akaachilia. Biblia inasema, and the serpent hurled water like a river out of his mouth after the woman, so that he might cause her to be swept away with the flood. Hebu sikiza hapa. Akaachilia maji hivi. Kwa sababu mwanamke amepotea, ako na mabawa. Akajua hiyo mbio yako, na alikuwa juu. Kwa hivyo the flood ambayo adui aliachilia, Steve flood gakatuona haha ni kama wakati wa Noa, ni maji mengi sana, ndio akaweze kubeba yule mama, akaweze kumbeba na yale maji. Inua mikono mwili juu. Hautabebwa na maji ya shetani, hautabebwa na flood ya shetani. Nasema hautabebwa na nguvu za ibilisi, hautabebwa na maji ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Verse 16 inasema nini? Tusome sisi wote. Verse number 16. One to go. But the earth helped the woman. Igwa haha kama kathi no iguteithie. Huu mchanga unaweza kusaidia. Ninaomba huu mchanga ukaweza kukusaidia. Ni kama tujaelewana. Nasema huu mchanga ukaweza kukusaidia. If there is a curse on the ground, there is also a blessing on the ground. But the earth helped the woman, oh God. And the earth opened its mouth and drank up the river which the dragon had hurled out of his mouth. Hebu sikiza. Yani goi, taigoi haha. Hebu sikizeni hapa. Ati hii mchanga iko na mdomo. Iko na mdomo. Biblia inasema, hebu tupatie kwa Kiswahili. Nayo ardhi ikafungua mdomo. Nchi ikamsaidia mwanamke. Nchi ikamsaidia. Nchi ikamsaidia. Sijui kama unasikianga dhimo ya Wakikuyu ambayo inasemanga ororemia kumaga. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba mchanga ukaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu kubali na ardhi. Ardhi tu inakukubali. Ardhi tu inakukubali. Inakukubali kabisa. Nchi ikafunua kinywa chake. Nchi ikafunua. So nchi inaweza fungua kinywa ikaumeza mto ule lilouteua lile joka katika kinywa chake. Hebu sikiza hapa, because of the interest of time. Write the following. Number one. Unajua sina masaa, sijui ni saa ngapi. Hii saa inasema ni saa 10:07. So that means tutatoka hapa saa 1:30. Kwa sababu no, ni saa 10:07 kulingana na hii saa. Ama ni saa ngapi? According to this watch ni saa 10:07. Nipatieni just 4 hours tumalizie ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. No, nasema kupitia hii saa. Ama mnene hii saa inasema ni saa ngapi? Na sina ingine hapa. Haki ndaomba Mungu anisaidie hata mimi ninunue saa, nikae kama wale wachungaji wengine, saa nzuri. Saa ningekuwa naangalia saa. Hebu sikiza hapa. Number 1. I want to speak about facts about the yoke. Na ikifika saa 1:45 niambiwe. Saa 1:45 ikifika niambiwe.
Facts about the yoke. Number one, yokes can be generational. Yokes can be generational. Kuna watu kile kifungo kinawasumbua ni za kizazi. First Kings chapter 12 verse 10 to 11. First Kings chapter 12 verse 10 to 11. Nira inaweza kuwa ni generational. Inaweza kuwa ni nira ya kizazi. Nimeona watu wamefungwa kwa sababu ya nira ya kizazi. First chapter 12 verse 10 to 11. Nira inaweza kuwa ni generational. Bwana Yesu sana. Na kama kuna vita mimi mwenyewe hupigana nazo, very personal, ni vita za kizazi. Ni vita za kizazi. Mwanadamu anaweza jipata katika nira. Unapata we ni mlevi, lakini sio kupenda kwako. Katika familia yenu kuna nira ya pombe. Mwanadamu ni polygamous na sio kupenda kwake, kwa sababu hii curse ama hii nira inasafiri kupitia damu, inasafiri kupitia damu. It is called the blood covenant. Inaitwa agano ya damu. It can be generational, na mwanadamu asielewe, kwa sababu hizi nira huwa zimejificha sana. Biblia inasema then the young men who had grown up with him. Sasa hawa ni wale ambao walikuwa wamelelewa pamoja na Rehoboam. Biblia inasema they spoke to him saying, thus you should speak to these people who have spoken to you saying, your father made our yoke heavy. Your father made our yoke heavy. So babake Rehoboam anaitwa Solomon. Anaitwa Solomon. Na Solomon akaleta nira katika Israeli. Na ilikuwa ni nira kubwa sana. So kila nira kuna mtu aliileta katika hiyo kizazi na katika hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi hujipata mahali umeoa, mahali umeolewa, ama mahali ulizaliwa, kuna nira ya kizazi. Hawa watu wakaelewa ya kwamba hii nira ambayo inatusumbua ililetwa na babake Rehoboam, anaitwa Suleiman. Na Biblia inasema your father made our yoke heavy, but you make it lighter on us. Thus you shall say to them, my little finger shall be thicker than my father's waist. Hebu sikiza hapa, katika jina la Yesu Kristo, kila nira ya baba yako natangaza iachilie maisha yako. Nira ya wazazi wako iachilie maisha yako. Nira ya kizazi ikaweza kuachilia katika jina la Yesu Kristo.
Sijui nani nilikuwa naongea naye jana, alikuwa ananiambia wale watu wamezoea kukunywa, how do you call them? The wines and spirit. Hizi pombe za kawaida. Alikuwa ananiambia wao kuacha sio rahisi, na wakiwacha huwa wanakunywa. Nikamwambia ni ukweli, kwa sababu hiyo ni kifungo, lakini kupitia neema ya Bwana hiyo kifungo inaweza katika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa this yoke can be generational. Hebu angalia sana mahali ulizaliwa. Kama wazazi wako walikuwa ni polygamous, hata kama wewe sio polygamous, njia ya mipango ya kando inakuanga juu sana. Na hata kama wewe ni apostle kama mimi, unaangalia na tusichana na njia nyingine ambayo huelewi. Kama wazazi walikuwa ni watu wa pombe, itagharimu Mungu sana uondolewe katika nira za pombe. Kama kizazi midhiki ya kwanyu ilikuwa ni midhiki ya nini? Ya witchcraft, utajipata kwa njia moja ama nyingine. Hata kama umeokoka, uko na karoho kale kanafanya kazi katika maisha yako. Inagharimu Mungu akaweza kufungua wanadamu na zile nira zikaweza kuvunjika. Ndio unaona watu wanaanza safari, wanaanzia vizuri, wanamalizia vibaya, maana kuna kifungo. Na ni vizuri kila mwanadamu anajiuliza, nini hii ambayo imenifunga? Wewe mwenyewe tu unaangalia lifestyle yako na mambo yako. It takes the grace of God.
It takes the Spirit of God for people to be redeemed from every captivity and from every yoke of darkness. Inua mikono mwili juu. Sema, my Father, my God. Hiyo sauti iko chini sana. Sema, my Father, my God. Katika jina la Yesu Kristo. Sema nira ya kizazi, achilia maisha yangu. Sema nira ya baba yangu. Sema nira ya mahali nilitoka na mahali nilizaliwa. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Leo nikakutana na kijana mwingine. Huyu kijana anajenga, ukiona hii barabara straight utapata mahali kuna pools, tables ziko pale, anajenga hapo. Huyo kijana alilelewa hapa. Nikamuuliza, ulienda wapi? Akaniambia, kabla nikwambie nilienda wapi, shika hizi 3,000. Nikamuuliza ni za nini? Akaniambia, kama kuna mtu tunaheshimu ni wewe. Huyo ndio mtu wa kwanza tumelewa na yeye hapa, ameniambia tunamheshimu. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, venye umepenya hapa, sisi tulijaribu tukashindwa. Maroho ya hapa, in fact amezaliwa Athena, huko Athena. Akaniambia, niona ingĩheo kĩwanja Athena, niĩ ndingĩcoka Athena. Nĩ ũndũ Athena kwĩ ngoma, mũndũ atherema hanini aikare kũu no gũthira athiraga. Ndamwĩra ti ngoma, nĩ kĩoho. Nikamuuliza, juu unajenga hapa, ulienda wapi? Akaniambia, mimi naishi Thika town. Hapa nakuja kununua uwanja, najenga, ninaenda. Kwa sababu maroho za hapa nikikaa sana zitanifanya kama fulani wa fulani. Nikaelewa huyo kijana ako na ufunuo fulani watu wengi hawana. Lakini tutapotelea shetani mpaka lini? Si tupigane na yeye atuondokee. Biblia inasema you resist the devil and the devil will run away from you. Sio upotelee shetani, ni shetani apotee. Na katika maisha yako, katika ibada ya leo, kuna shetani atakuachilia na atapotea katika boma yako, ataachilia maisha yako, ataachilia mwito wako, ataachilia mambo yako katika jina la Yesu Kristo. Na ni kweli sio rahisi. Hata mimi kusurvive hapa, I'm telling you. Angalia wale watoto wamelelewa hapa, wale ambao wame make it. I think I am number one. Not even I think, I am. Maana sijaenda mahali. It is not easy. It takes a fighter. It takes a man with anointing. It takes a remnant to confront the forces of darkness. Niĩ ngoma citingĩngia rĩngĩ. My position, my position, my position is sonship. My position is sonship. And I must ensure that we destroy every kingdom of darkness. Somebody say amen. Number two, yokes can be made lighter. Kifungo inaweza fanywa nyepesi. Hata sijui kwa nini Yesu Kristo badala tumalizie kifungo alisema my yoke will be light. Hebu tusome Matthew chapter 11 verse 31. Inasema Yesu hakutuondolea kifungo, maana hiyo ni wewe mwenyewe ujiondolee. Hata mahali tumesoma sasa imesema ambia unaweza tufanyia mzigo huu ukaweze kuwa ni mwepesi. Wakaambia Jeroboam, hatutaki tutolee mzigo, lakini tupunguzie. Matthew chapter 11 verse number 31 inasema nini? Matthew 11 verse number 31. You are a God. No, verse 28. Elohim. Matthew 11 verse 28. Ancient of days. Yeah, that one. Sorry. The Bible says, come to me, all you who labor and are heavy laden, and I'll give you rest. Come to me. Wale ambao wamebebeshwa mizigo, nitawapa pumziko. Kuna verse inasema ambayo unipatie, hebu tuanzie verse number 26. Wale ambao mmebeba yoke, hebu rudi verse number 26, verse 27. Anasema ya kwamba I'll make your yoke lighter. I'll make your yoke lighter. Not that one. There's a verse that says I will make your yoke lighter. Ya kwamba nitawapunguzia mizigo. I'll make, yeah. Na kwa nini unasema haina?
Biblia inasema, take my yoke upon you and learn from me. I am gentle and lowly in heart. You will find rest for your souls. Endelea. For my yoke is easy and my burden is light. Endelea, imefika hapo. My yoke is easy and my burden is light. So Yesu akaelewa ya kwamba yeye ataturahisishia nira katika maisha yetu. Anasema you take my yoke, ya kwamba sasa hapa nataka uelewe kitu moja. Mzigo wa Mungu si wa shetani, ni mzigo wa ibada, ni mzigo wa kumtumikia. So anasema ya kwamba ile mizigo mmebebeshwa na shetani ni mizito sana. Si uchukue yangu ya maombi, si uchukue yangu ya kujifunga, si uchukue yangu ya kujitolea. Sasa akilinganisha ya shetani na yenye umebebeshwa na ambaye atakupatia yake ni rahisi. Si tubebe mzigo wa Mungu, si tubebe kazi ya Bwana, si tuinue kiwango tukaweze kuwa carriers wa mizigo ya Bwana Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Number 3, yokes can be destroyed. The yoke can be destroyed. First Kings 19 verse 21, Genesis 27 verse 40. Lakini Isaiah 10 verse number 27. Biblia inasema, and the yoke shall be broken because of the anointing. The yoke shall be destroyed. So that means when we carry, wale ambao wamebebeshwa mizigo, inaweza kuwa ni mizigo ya madeni. Hayo madeni yanaweza isha. Huo umaskini unaweza fika mwisho. Yale tu ile mizigo, nira yoyote ambayo umebebeshwa, Biblia inasema, and the yoke will be destroyed because of the anointing. Some version says, because you have grown fat. Kwa sababu umegrow fat. Yani katika mambo ya kiroho. Hebu sikiza hii. Wakati unaingia sana ndani ya Yesu, unanona ndani sana. Unanona. Juzi tulisoma katika second, usiweke hiyo, 2 Corinthians chapter 4 verse number 18, ilikuwa inasema wakati unazama sana katika neno, hauwezi linganisha kunona kwa ndani na yale mambo ya kawaida ambayo watu wanaona. So wakati unanona sana katika mambo ya Injili, katika utoaji, katika maombi, katika kusoma Biblia, katika kufunga, yani inakuwa mambo yako ni mambo ya Bwana, nira huwa inavunjika yenyewe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yenyewe tu. Sabia mwenzako mwambie nona katika mambo ya Mungu. Lakini ukipungua unaendelea kufungwa. Ukipungua unaendelea kufanya nini? Mimi sikumbuki siku moja nililala bila kusoma chapter 7 za Biblia. Wakati sina mood. Maana wakati mwingine mwanadamu anakosa mood. Labda nisome kama kitabu ya First Timothy, Second Timothy nimalizie. The letters of John nimezisoma zote. I think every day I read those letters. Kwa sababu ningetamani kunona ndani. Hivyo unaona ninenona ndani, kuna saa ilikuwa hivyo, ndio nile ikavunjike, kwa sababu umenona sana ndani kwa sababu ya mafuta. Lakini ukiwa mtu wa kawaida, hausomi Biblia, hauabudu, hauombi, shetani atakuvirikisha hivi. Utakuwa mtu wa masaibu mengi sana. Because you don't pray, you don't read the word, you're not faithful to the work of God. Hauko mwaminifu katika, yani wewe hata Mungu akiwa juu mbinguni anakuhurumia tu. Mungu anakuhurumia yeye mwenyewe. Hata anatafuta njia ya kuja kwako anashindwa. Kuna watu pesa hazishikangi mikono. Kwa sababu ile kitu inafanyanga pesa ishike mikono ni kuaminika. Hakuna sababu hata moja unaweza toa mbele za Bwana ni kwani hauko mwaminifu. There is no any reason you can give to God. Umesikia Alice? Hakuna sababu, hakuna sababu hata moja.
Hata moja hivi. Biblia inasema nayo nira itavunjika because you have grown fat. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Kuna wimbo nilisikiza, si wakati huo wimbo ulianza sikuwa najua alikuwa anataka kusema nini. Si wa Mungu, na sijui kama ni wa Mungu. Wewe ndio utaniambia kama ni wa Mungu. Huu wimbo ulikuwa unasema hey, watu huu ulimwengu wako na maneno. Ati huyu mtu alienda akanunulia bibi yake kiatu, maana bibi yake ni mfupi. Na wakati bibi yake alienda kuvaa ile kiatu, alimnunulia kiatu namba 4, maana aliangalia size ya bibi yake. Kumbe mguu wa bibi yake ulikuwa size namba 8. Ikawa kauga atia, ati ukiendelea kuvaa kiatu sana itapanuka na itaingia katika mguu wako. Akasema kiatu ni Yesu, ukiendelea kumvaa kila siku utatoshea kwake. Eh? Is that a gospel song? Eh? Is it a gospel song? Umeisikia wimbo kama huo? Umeisikia? Ungetamani kuusikia? No, niliusikia tu. Kuna kanisa moja iko hapa bypass hii Kenya. Huyo mzee alikuwa ameenda kuvukisha kesha huko na akapatiwa nafasi ya kuimba. So wimbo wa kwanza aliimba nilisikia hiyo siku hapo hapo tu, alafu akaimba hizi zingine sasa za worship za kawaida, lakini akasema akaimba ni bibi yangu kiatu, ngiriko kanitha takwa ino horo irato, nikasikiza tu, nikasikiza tu. Sasa lakini kama message yake ilikuwa kama hii, kuendelea kukaa ndani ya Bwana. Anasema hiyo kiatu hata kama ni kidogo, aliambia bibi, wewe endelea kuivaa, itapanuka tu, itapanuka tu. So hiyo ni kumaanisha wakati unaendelea kuomba na kutumainia Yesu, unaendelea kunona, unanona, unanona, unanona. Hasira zinaisha, masengenyo yanaisha, gossip zinafika mwisho. Ndiũĩ kana nĩ wamenya, the more you see God, the more you are disconnected with some other things. Na Mungu anakupatia mawazo mapya. You become a new creature. I don't know whether you have ever found yourself always speaking grace, speaking the word of God, and speaking scriptures. Mimi nimefika mahali pale kama hujafika. Anytime I meet with anybody, hata wale pastor, we were just speaking scriptures. Maana hatuna kitu kingine ya kuongea isipokuwa neno la Bwana. Uliza mwenzako, nyinyi mnaongeanga nini? Sasa uko hivyo. Kama mkikutana ni mambo ya siasa, mkikutana ni mambo ya kanisa mnaongea, sijui pastor alifanya nini. Mkikutana ni mambo ya mtu fulani, unaendelea kuwa mnyonge ndani. Shetani anapata nafasi ndani yako. Hebu nimalizie ile andiko. Genesis chapter 3 verse 7 inasema, Kaini, ni kwa nini umeruhusu shetani? Umefungua mlango wa moyo wako, ukaruhusu shetani akaweze kuingia ndani. Mafuta itavunja nira wakati ambapo Biblia inasema, no, chapter 4, sorry. Chapter 4 verse 7. Chapter 4 verse 7. Chapter 4 verse 7. Biblia inasema chapter 4 verse 7. Very fast. Biblia inasema, tuanzie verse 6. Tuanzie verse 6 and then tuanzie verse 7. Biblia inasema, the Lord said to Kaini, why are you angry? And why is your face gloomy? Uliza mwenzako, unakasirishwa na nini? Siulize mwenzako, niki kirakurakaria we? Na niki ũthiũ waku ũronekana ũnunĩte? Verse 7 inasema, if you do well, will your face not be cheerful? And if you do not do well, sin is, particular version inasema, knocking at the door. And his desire is for you, but you must master it. Ya kwamba, if you do well, will you not be accepted?
Salimia mwenzako mwambie, do you want to be accepted? Do well. If you do well, munene, will not be accepted. And if you do not do well, sin lies at the door. Wakati hausomi Biblia, wakati haufungi na kuomba, wakati hufanyi kazi ya Bwana, dhambi iko tu mahali pale. Na Biblia inasema, and its desire is for you, but you should rule over it. Nimekupatia uwezo na nguvu ukapigana hiyo dhambi. Piga tu magoti yako, ambia Bwana, nira yoyote katika maisha yangu ikaweza kuvunjika in Jesus name. Maina kuja hapa